MBTV, dira ya maisha yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Karibu sana mtazamaji, popote pale ulipo, nikwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni exclusive interview. Naitwa Abdullahi Mwana Maalim Mashi. Leo niko naye Sheikh Muhammad Bahero. Utafahamu kwamba huu ni mwendelezo tu, kwa maana ni sehemu ya pili ya mahojiano yetu. Mahojiano ya mwanzo tuliwahi kuyafanya pale katika nchi ya Kenya ndani ya mji wa Kilifi ama kaunti ya Kilifi, lakini leo imekuwa ni Dar es Salaam hapa Temeke. Tuko naye Sheikh Muhammad Bahero. Sheikh Bahero, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako Sheikh wangu?
Alhamdulillah.
Naona kama ni home and away, nyumbani na ugenini. Tulipiga ya kwanza ilikuwa ni Kenya, lakini leo ni Tanzania.
Alhamdulillah.
Taban mtazamaji, kama ulifuatilia interview ile ya mwanzo, tuliweza kuzungumza mengi sana kuhusiana na Sheikh Muhammad Bahero, lakini moja kati ya mambo ambayo yaliwagusa wengi sana ni historia yake ambayo aliieleza baada ya kumpoteza baba yake mzazi akiwa na umri mdogo sana, wakabaki na mama yao. Mengi machache aliyasema kuhusiana na story ile. Hivyo basi leo tutaka tuanzie pale ambapo tuliishia. Sheikh Bahero, nakumbuka katika exclusive ya mwanzo, moja kati ya mambo ambayo yaligusa hisia za wengi sana ni historia ya kumpoteza baba mzazi ukiwa na umri mdogo kabisa, mkabaki na mama. Tuambie, malezi ya namna hiyo yalikupa dhiki kwa namna gani?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Kwanza namshukuru Allah tabaraka wa taala ametupatia mtihani kumpoteza baba aliyekuwa sisi ni wadogo. Mimi babangu akifariki nilikuwa nina miaka 2 na mdogo wangu ilikuwa na miezi 3 hivi, ndo baba yetu kafariki, walillahi alhamdu wal minna. Allah mweke pema palipo na wema peponi. Na bila shaka mnafahamu kwamba kuna changamoto kubwa mzazi mmoja kulea watoto, na alhamdulillah mama yetu alikuwa ametuzaa pacha. Mimi nilikuwa na pacha mwenzangu na nilikuwa na mkubwa wangu nyuma, na pia baada ya pacha mwenzangu kuna mdogo wetu, yani tulikuwa wanne. Na alhamdulillah amenang'ana yeye peke yake kutulea, pamoja na kuwa ilikuwa ni dharubu sana kwake. Lakini sitasahau kupeana shukrani zangu za dhati zaidi kwa mjombangu ambaye kwamba ni mdogo wake mamangu, ni ndugu yake kabisa, lakini mdogo wake alituchukulia sisi kama watoto wake na akaenda mbio kihali na mali kutusaidia kwa kila njia, tusikose baba tukaonekana tumefeli. Yeye akajitahidi kuweza kuziba faragha ya baba na akajitahidi kwa mambo mengi sana. Na mimi nasikitika sana Maalim Mashi kusema, nasema ili jambo ili watazamaji wapate funzo, sisemi labda kwa lengo lingine. Mimi babangu kufa kaacha ndugu zake wengi sana, ambao kwamba wengine tumetarajia wako na uwezo mkubwa sana, lakini sisi tulizikwa pamoja na baba yetu. Baba yetu kufariki tu, maami pia wakatuzika pamoja na ndugu yao. Lakini alhamdulillah tushukuru Mungu, kila kitu kinaenda na mipango ya Mungu.
Naam.
Waweza ona yani mtu yuko na baba na mama na mtoto kafeli kimaisha, na mwingine kakosa baba na mama na Allah akampatia taufiki kwa maisha. Na alhamdulillah Allah ametumiminia rehema zake, tumeweza kusoma tulivyosoma. Mama ilikuwa anaketi baada ya kila mwezi huwa anakuja kutuangalia, si kila mwezi, kila wiki anakuja. Na kila wiki akija, maanake tulikuwa ndugu watatu tusoma sehemu moja na ni wadogo, basi ilikuwa akichukua zile nguo chafu yuenda nazo zifua. Akija wiki nyingine kutuangalia, basi yotuletea zile nguo chafu, zile nguo safi yochukua chafu yoenda yofua.
Na kulikuwa na umbali gani kutoka boarding hapo ambapo alikuwa mupo hadi nyumbani anapoishi mama?
Mwendo wa dakika jisaji moja hivi, kwa usafiri wa daladala.
Kwa usafiri gani? Okay.
Huko mnasema daladala, Kenya tunasema matatu. Kwa usafiri wa daladala. Na alhamdulillah yuaja mara 4 kwa mwezi, lakini mara ya 4 akija ndo kidogo huwa amechanga changa vijipeni, yatupatia kama ni shilingi 100 100, ambao kwamba ni sawia na 2000 za Kitanzania. Ndo unapewa hiyo kidogo unafurahia. Na kwa sababu ilikuwa sisi ni watoto, mara nyingi ilikuwa mama akija, mimi binafsi ndo mara nyingi akiondoka huwa nalia, sina raha, natamani kutoroka boarding. Lakini ndio hivyo hivyo, yeye mwenyewe alikuwa yuaona huruma nyingi, lakini akabidi akaze moyo kwa sababu yataka maendeleo yetu. Mwanzo tulikuwa tunahisi kwamba mama ametutupa na yatutesa, lakini mwisho wa kuisha akili zilipokomaa tulijua kwamba yale mateso tulipata kwa faida yetu tu.
Haikuathiri chochote kwenye ufahamu wako mazingira kama hayo yakakuchanganya, ikawa masomo yakakuia ugumu?
Wallahi alhamdulillah, masomo nashukuru Mungu. Mimi kitu cha kwanza kilichonifanya niende tahfidhi kusoma, mwanzo kabla ya kwenda tahfidhi kusoma ilikuwa nasoma madrasa nyingine, umbali wa jisaji 1.5 madrasa hiyo. Na alhamdulillah kulikuwa na changamoto nyingi hiyo madrasa, yani ukichelewa kuswali unaandikwa jina lako, na usubuhi unakunywa kahawa peke yake, na mchana unakula sima kavu, jioni kama ni wali basi unakula wali mkavu, hakuna kitoweo. Na kwa sababu mimi ni mdogo, nilikuwa nikiona changamoto sana, dhiki sana. Na mamangu nikimueleza hataki kunielewa wala hataki kunipatia sikio kunisikiliza. Mwisho nikaamua nikusanye korosho. Natafuta korosho nakusanya nakusanya, alhamdulillah nikapata korosho kadhaa nikauza. Nakumbuka nilipouza nilipata shilingi 23 za Kenya, ambapo kwamba kwa bongo labda hata ifiki ni shilingi mia ngapi?
Ambazo ni pesa ngapi kwa bongo?
500 labda. 500 au kupungua kidogo. Alhamdulillah, hiyo shilingi 3 nikanunua muhogo nikala. Shilingi 20 nikajaribu kuongea na konda nichukue tu kunipeleka sehemu fulani ambapo kwamba ni kama nusu saa kufika sehemu hiyo. Nikamwambia nitakupa 20 ndo ninao nisaidie. Basi yule konda aliona nisaidie, na mimi ndio ilikuwa ndo hatua ya kwanza natoroka shule, natoroka madrasa. Nilipofika ile sehemu nilokusudia, badala nishuke, mimi nikajificha katika chini ya kiti cha gari. Chini yake nikajificha. Yule konda akadhania kama nishashuka, akabebesha watu. Sasa kuja nyumbani kabisa kwetu, na mimi nilijua ataenda huko. Nikapima muda ile kujificha, nikaketi pale.
Wakati huo na umri wako unakumbuka ni miaka mingapi?
Wakati huo kama sijakosea niko na umri wa miaka 11 au 10, kama sijakosea miaka 11 au 10.
Yes.
Bas mimi lakini nimejifanya kama nimelala pale chini. Sasa maabiria wakiingia wanaona mtoto kalala pale. Sasa wameniacha, waniulizi kitu. Nilipohisi kwamba tumekaribia nyumbani, basi mimi ndo nilitoa kichwa, kajifanya kama nina usingizi. Sasa namuuliza konda, kwani hatujafika pale tulipoagana? Konda akaniambia bwana, mimi nilijua ushashuka, kumbe hujashuka nini nani. Sasa nikaona huyu konda atanihurumia anirudishe tena kule, na mimi kule sina anayemjua. Sasa kabidi nitumie maneno mazito mazito kwake ili akasirike, asinirudishe, anishushe.
Akushushe.
Sasa na pale natumia yale maneno mazito mazito anishushe, kumbe ndo mimi nishafika. Alhamdulillah, akanishusha. Kuna sehemu inaitwa Lights kule Mombasa, ndo nikashuka pale. Poshuka pale sina nauli tena kurudi nyumbani, ilibidi nipige mguu mpaka nyumbani. Kupiga mguu kutoka Lights mpaka nyumbani ilikuwa ni takriban mwendo wa, na mimi ni mdogo, nimechukua kama jisaa na nusu hivi kwa miguu tu nimetembea.
Kwa miguu.
Sasa nikifika nyumbani ni mida ya magharibi hivi, mamangu yuko pale varandani yotawadha, mara ameniona nimeingia. Alipoona nimeingia, subhanallah, akanambia, hata hakutaka kunisalimia wala hakutaka kujibu salamu yangu. Akaniambia umetoroka madrasa, kwa hiyo sitaki kuona kwangu, toka uende zako. Basi wallahi mimi nilidhania kule kutoroka madrasa kuja nyumbani ndo naipata faraja, kumbe ndo naanza kupata dhiki. Alhamdulillah, nikaenda kwa dadake mdogo wake, yani mdogo wake mamangu, khalati yangu, ambao kwamba kidogo tumelelewa na yeye. Kaenda kwake kanipokea vizuri nini, nikaketi pale. Na mamangu alijua kwamba hakuna kwingine naweza enda isipokuwa kule. Akaniwacha nipumzikie kule. Siku ya pili amekuja kwa dadake, ili tusikosane, mtoe mtoto wangu aondoke, asiketi kwako. Basi dadake kaniambia, bana, utanigombanisha na mamako, kwa hiyo Muhammad bora tu uondoke uende zako. Basi walillahi alhamdu, nikatoka, sijui wapi naenda, lakini mama kaniambia usikanyage nyumbani. Kitu cha kwanza kanichukua kanipeleka nyumbani, kanipakia nguo zangu zote, kaniwekea kwa bag, kaniambia toka nisikuone tena, maadamu hutaki kusoma, kwa hiyo usije kwangu wala usinitafute. Subhana malikil quddus. Nilitoka nikawa naishi sasa vibandani na watu wa maskani maskani pale. Unaona watu wanatumia, wanavuta bangi nini na nini, niko na wao, lakini kwa vile mimi ni mdogo, ananiambia bwana, wewe ni mtoto mdogo, sisi tutakusaidia tukupatie hela ama tukununulie chakula ule, lakini haya mambo tuachie sisi watu wazima, wewe usijishughulishe na mambo hayo.
Wahuni wa Mombasa.
Walillahi alhamdulillah. Basi nimeendelea kuketi maskani, nikaanza kufunga maraba bend zile nikavaa, yani kama cheni pia nilikuwa nikivaa, umri wa mdogo sana mimi.
Sasa baadhi ya majirani wakamfuata mamangu wakamwambia, ikiwa umemfukuza mtoto wako kwa sababu amekataa kusoma, usitarajie watu wa nje watakutengezea mtoto wako, ndo atazidi kuharibika. Sasa lazima utumie akili nyongeza. Nifanyeje? Akasema mimi siwezi kubali arudi nyumbani, maadamu hataki kusoma siwezi kubali. Hatua mzuri naweza chukua, labda nimpeleke polisi. Basi siku hiyo nikaitwa nyumbani na jirani fulani, akanikaribisha, akanitilia chakula nikala. Ilikuwa nina njaa sana, nilikula vizuri, nikaoga nini, nikadhania ndo napata faraja. Kumbe napewa chakula vizuri, naoga vizuri, ili baada ya muda fulani nichukuliwe nipelekwe gerezani. Nikachukuliwa na mjomba wangu na huyo jirani, nikapelekwa polisi huko. Yani hapo ndo ilikuwa ndo ninahisi pakubwa kwamba mamangu yanichukia sana. Yani ilikuwa yani sioni faida ya kuwa na mama. Niliona dhiki sana. Lakini alhamdulillah nilipoenda kule polisi, na kwa vile mimi ni mdogo kidogo, wamenitishia tishia, wewe hivi, wewe vile. Sasa kuona vile vitisho na kujua mpolisi, nikaanza kulia, mimi niko tayari nitasoma hivi na hivi. Sasa wakajaribu kuuliza natija ya mitihani, muhula wa kwanza, wa pili, wa tatu nimefanyaje? Akaamba muhula wa kwanza amepata namba 7 mtihani, muhula wa pili amepata namba 5, muhula wa tatu nimepata namba 3 katika watoto zaidi ya 50. Basi wale polisi wakasema kwamba huyu aonesha anataka kusoma, maanake kujitoa namba 7 mpaka 3 amejitahidi. Lakini lazima tuandike agreement hapa. Wataka kusoma utaki, andika, ukaandika sign hapa. Ukiwa utatoroka madrasa ikija habari kwetu, hatutakuchukulia utaamini. Basi ndo mimi nikaamua kwenda kusoma, na nikasema kwamba mimi nataka kupelekwa tahfidhi, sitaki kule nilipotoka. Kwa nini nimetaka tahfidhi? Kwa sababu kakangu namuona kahifadhi Qur'an na ingia mashindano kidogo ya shinda shinda, na mimi nikasema nataka kuhifadhi. Basi ikiwa ni hivyo, akasema basi haina tatizo, tutakupeleka. Walillahi alhamd, ndo nikaenda tahfidh kusoma. Hiyo ndio ikawa ni sababu ya mimi kwenda kusoma huko.
Chuo gani madrasa hiyo wapi?
Ilikuwa ni Majlis al-Maarif al-Islamia, iko mbele ya Kikambala, sehemu inaitwa Msumarini.
Ulikaa miaka mingapi hapo?
Walillahi alhamdu, nikiingia hapo nilikuwa sijui kusoma hata hurufu al-hija, alif ba sijui vizuri. Nikaketi mwaka mmoja nikaisoma Qurani nzima kuangalia na nikajua kusoma, na pia nikahifadhi juzuu 10 nikiwa kwa huo mwaka mmoja. Nimejua kusoma Qurani nzima na nikahifadhi juzuu 10 kwa huo mwaka mmoja. Sasa nilipoingia tahfidhi, sasa rasmi tahfidhi, nikachukua tena mwaka mmoja, ikawa nishamaliza msafu mzima.
Okay.
Nikiwa na miaka 12 kama sijakosea, nishamaliza msafu mzima. Nikarudi tena mwaka mzima ikawa nafanya mraja peke yake. Fanya mraja ile Qur'ani ipate kutulia zaidi. Walillahi alhamd, mwaka 2007 mimi tayari niko hafidh vizuri, nashukuru Mungu. Na mwanzo nilipoingia tahfidh nilishika ile Qur'ani ile msaafu ule, nikaanza kuangalia ile juzu amma, alafu naangalia Bakara huku. Mimi najiuliza kweli hichi kichwa changu chaweza beba hizi nyaraka zote kweli? Wallahi kama nikaona ni kitu kisichowezekana. Lakini alhamdulillah tulikuwa tuko na vijana wawili, mmoja anaitwa Saleh na mwingine anaitwa Abbas. Ni vijana mashallah, ilikuwa Allah amewapatia kipaji kikubwa cha kuhifadhi Qur'an. Unanipata? Sasa mimi nilikuwa nafanya bidii kushindana na wao. Nafanya bidii kushindana na wao. Wao mfano wakileta karatasi moja huku na huku, na mimi pia naleta huku na huku. Wakiongeza page moja na mimi naongeza. Lakini mwisho ikafika wao wanaleta karatasi tatu huku na huku, huku na huku, huku na huku, tatu. Mimi nikawa hapo siwezi, nimesarenda. Lakini sasa ile kujitia moyo kushindana na wao ndio ikanifanya nimalize sawa sawa na wao na niwe hafidh wa Qur'an.
Tukibaki kwenye tahfidh al-Quran, kitu gani unakikumbuka? Wengi wanasema kuhifadhi msaafu ni zoezi. Kwako wewe kitu gani unakikumbuka?
Wallahi kakangu Maalim Mash, tahfidhi iko na changamoto nyingi. Na mimi nakumbuka kuna siku moja, maanake ilikuwa ni ada na desturi kupeleka darsa, yani kusoma kwa mwalimu, ilikuwa mimi napeleka kwa hali mbili. Ima hali ya kwanza, navua kanzu nabakia mgongo wazi, nashika kidole changu cha gumba kana kwamba nimerukuu vile, alafu nasoma darsa yako. Ustadhi akwambia unkosea wala nini, ukikosea tu yo kupiga wajua hii mkilifi muarobaini ya mgongo.
Kosa kubwa kushinda kukosea Qur'ani ni kuacha kidole ulichokishika.
Kuacha
kidole ulichokishika, hicho kidole umekishika, kosa kubwa kushinda kukosea Qur'ani ni kuacha hicho kidole. Au mara nyingine ilikuwa ustadha na meza kama hii, unalala hapa juu, alafu mikono yangu naitia kwa chini, naiziwia mwenyewe kwa chini. Kosa kubwa ni uachilie, uiache mikono. Wakati mmoja nilikosea juzu darsa, mimi nakumbuka, ikawa ni kosa kubwa hilo. Nilizungushwa kwa walimu 7, kila mmoja anichape.
Ulisahau?
Juzu darsa. Nilikosea juzu darsa, nilizungushwa kwa walimu 7, kila mmoja anichape, na kila mmoja anichapa kwa staili yake.
Kusudia nini?
Juzu darsa ni ile kawaida, kuna darsa mpya na kuna juzu darsa. Juzu darsa ni ile ambayo kwamba umeisoma jana, wafaa leo ilete tena.
Okay.
Na darsa ni mpya unaosonga mbele. Tuko pamoja?
Naam.
Sheikh, tena wakati huo niko juzu ya 25 nadhani. Nimebakisha juzu 5 tu. Nikatia nia mimi nitoroke, kwa sababu nilivyochapa kuketi ilikuwa siwezi kuketi na kulala siwezi kulala.
Hiyo ni sehemu ya pili ambayo ulichagua mwenyewe sasa.
Kulala pia siwezi kulala. Nikapiga mahesabu nitoroke, lakini kuna kijana mmoja siwezi msahau, unajua kaniambiaje? Wewe uko juzu ya 25 unataka kutoroka, mimi niko juzu ya 5 itakuwaje? Kwa hiyo wewe subiri tu malize 5 zimbaki ni kidogo. Ilikuwa tunalala saa 3 na tunaamka saa 9.
Okay.
Unasinzia. Sasa mimi kitu ambacho nilikuwa nafanya, nilikuwa nakusanya mikilifi ile, nakusanya 140 ile naikusanya, naibeba, nikienda pale kwa saa 9 kusoma darsa nasoma, nikianza kusikia usingizi natafuna yale maganda ya mkilifi yale, kwa sababu yale machungu yanirushe usingizi.
140.
Au mara nyingine nachukua sponge naitia maji naijaza, nikiijaza naiziwia pale, niko nao nasoma, nikaanza kusikia usingizi naifinyilia kwa jicho langu hivi, naifinyilia ili mwage maji usingizi upotee.
Okay.
Hii ndio kitu
Kwenye Qur'an kwako unadhani sura gani ilikuwa ni ngumu sana kuhifadhi?
Mashaallah. Sura ya kwanza ni Suratul A'raf. Suratul A'raf.
Suratul Nisa unaionaje? Mimi sijahifadhi msahafu. Lakini nikiisoma ile
Suratul Nisa ni sehemu tu, aya mbili peke yake ndo kidogo zilikuwa za tatiza wengi mahufadhi. Suratul Nisa ni aya mbili tu pale ilipoanza walakum nisfu ma taraka azwajukum. Hiyo na yusikumullahu fi auladikum. Kwanza yusikumullahu fi auladikum, alafu pili walakum nisfu ma taraka azwajukum. Hizo aya mbili ndo kidogo zilikuwa zikitatiza tatiza.
Na zile kuna zile inna Allah aliman hakima hakadha.
Naam, inna Allah kana aliman hakima. Naam.
Afu hakuna nyingine mbele ambayo kama hiyo tena?
Zipo, zipo.
hakima, yani
Lakini kidogo hizo hazina utata mkubwa kama hizi aya mbili nilikutajia, au Suratul A'raf, au juzuu ambayo kwamba inawatatiza mahufadhi wengi ni juzuu ya 6 kutoka Amma. Juzuu ya 6 ile yurad kidogo ina confuse sana.
Ni kwa nini unadhani?
Ni kwa sababu aya zinafanana nyingi na zinamalizikia kwa namna tofauti tofauti. Sasa ndio ikawa zinatuchanganya zaidi.
Taban, kwa hapa ambapo umefika Sheikh Bahero, tumeona kuna mengi sana ambayo umeyapitia mpaka umesimama hapa. Na mimi mtazamaji pia atapata kitu namna gani maisha yanahitaji watu wa kukusimamia na kukuongoza. Ushawahi kukaa na mama sasa hivi ukiwa tayari ndio Sheikh Muhammad Bahero kuzungumza, mkajikumbusha yale ambayo yalikuwepo? Yule jirani pengine yupo, mliwahi kuonana wakati huu tayari ni Sheikh Muhammad Bahero?
Walillahi alhamdu, mama tunaketi na yeye tunazungumza, bali ikiwa sijakosea hata nikienda baadhi za darsa yeye anakuja anasikiliza na anauliza baadhi ya maswali. Walillahi alhamdu wal minna. Na nikieleza kama haya pia yuaona, na mara nyingine yupate za kuwa amepata video, mimi nikieleza haya, baada ya kuona video yanitumia message, samahani mwanangu, sikutakia isipokuwa kheri nini na nini. Lakini na mimi sielezi haya kwa kuwa na mlaumu au najutia. Naeleza haya kwa kuwa nimeona utoto pia una akili zake, na mimi nilikuwa naelewa vibaya, kumbe ilikuwa ananitakia kheri. Na mimi nampatia pongezi zaidi kwa sababu pale ingekuwa ametuhurumia na akaacha kutusikiliza, tungekuwa sasa hivi tuko sehemu ambayo kwamba hairidhishi. Nakumbuka Mara nyingine iko tumerudi kutoka boarding, tuko nyumbani, baada ya muda ikimalizika ile muhula kwa nyumbani, takana turudi zetu boarding. Mama anatoa baada ya asri, rudini boarding. Tunatoka sote ndugu watatu. Tukio pale sehemu ya daladala sasa, tunaketi pale, hatupandi gari. Tunaketi mpaka jua lazama, magharibi yaingia. Tunaongozana, tunarudi nyumbani, tunamwambia mama hakuna daladala barabarani. Hakuna daladala kabisa, hakuna matatu. Na hii ni uongo uliokuwa wazi, haikosekani matatu barabarani. Lakini kwa sababu ni mama anatuelewa, anatuambia basi pumzikeni, mtaondoka kesho asubuhi. Sisi tutaona kesho iko mbali sana. Lakini kumbe alaysa subhu biqarib. Subuhi iko karibu. Mara ashatuamsha ile saa 10 ametuamsha mapema. Amkeni, jiandaeni, tujiandaa, tuswali fajr, baada ya fajr tu tushatolewa. Rudini boarding, saa 1 kamili tuko boarding.
Okay. Tunaona mawaidha yako yanasikilizwa sana, yanafuatiliwa sana kwenye social media zako na nyingine pia. Tunaona watu wanaposti post sana kwenye Insta, TikTok huko, kwenye status zao. Tuje kwako mwenyewe. Huwa nao unapenda kusikiza mawaidha? Na kama unapenda, ukikaa ni shehe gani ambaye ukikaa unamsikiliza, unafuatilia darasa zake? Ama huna kawaida ya kusikiliza mashehe?
Napenda sana kusikiliza mawaidha na napenda kusikiliza mashekhe, lakini sana napenda kusikiliza mashekhe wa Kiarabu. Sana napenda kusikiliza mashekhe wa Kiarabu maradufu.
Kwa nini wao?
Kwa sababu mara nyingi mashehe wa Kiarabu wana misemo mingi na mithali nyingi za Kiarabu zenye hekima.
Kama Sheikh nani labda?
Napenda kumsikiza sana Sheikh Ali ibn Abdul Khaliq Al-Qarni, hafidhahullah, Ali ibn Abdul Khaliq Al-Qarni. Na napenda pia kumsikiliza Walid As-Saidan, hafidhahullah, yuko sahihi. Napenda pia kumsikiliza Huyu Ali ibn Abdul Khaliq Qarni, sijui hasa ni nchi gani, lakini nasikia ni Msuudi.
Nchi gani wanapatikana?
Na pia Walid As-Saidan ni Msuudi. Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ndo namsikiliza sana, kwa sababu kila nikimsikiliza napata jipya. Kila nikimsikiliza napata jipya. Ama katika mashekhe hawa ambao kwamba ni wanaongea Kiswahili, Alhamdulillah, nampenda kumsikiliza sana Sheikh Nuruddin Kishki.
Wanazungumza lugha ya Kiswahili.
Namsikiliza walillahi alhamdu wal minna. Na yeye pia anapenda sana nimsikilize. Mimi namsikiliza kwa kupenda, na yeye pia yupenda sana nimsikilize. Na yeye mara nyingi kwa insafu yake Sheikh Nuruddin Kishki, na mimi nampenda sana, ananiambia Bwana Muhammad, mara nyingine akitoa khutba ananiambia Muhammad, sikilize kwa makini. Ukiona chochote ambacho kwamba labda wahisi ni kosa niambie, wala usihofu. Na alhamdulillah nasikiliza. Pale ninapoona kwa uchache wa elimu yangu kama ni kosa, tunajaribu kuelezana. Mara nyingine naweza kumwambia ni kosa, lakini nikiongea naye yeye unifahamisha mpaka najua kwamba lile nilikuwa nadhania ni kosa si kosa. Alhamdulillah, hasa kwa masaili ya dramatic, masaili ya lugha ya Kiarabu zile. Lakini kwa upande wa aya mara nyingi tukisimama kuongea tunatoa aya nini, na pia si ajabu mtu kukosea aya katika Qur'an. Sasa tunajaribu kufahamishana hivyo. Sheikh Nuruddin Kishki na pia Sheikh wangu Allah muhifadhi Sheikh Ali Bahero. Namsikiliza sana walillahi alhamdu wal minna. Sheikh Ali Bahero Allah muhifadhi, ni mwalimu wangu wa kwanza kunifundisha. Namsikiliza yeye pia. Na Dr. Islam Allah muhifadhi Dr. Islam ambao kwamba mashallah tangu aje Mombasa ameleta natija kubwa sana, kwa sababu yeye ni mtu ameconcentrate sana kufundisha vijana. Walillahi alhamdu, na tunafaidika zaidi na zaidi. Na pia Sheikh Yusuf Abdo namsikiliza pia, walillahi alhamdu. Na hasa huku kwenu Tanzania napenda sana kumsikiza Sheikh Nuruddin Kishki na kumsikiza Sheikh Msallam. Kuna Sheikh mmoja kwa Zanzibar ni Msallam, yuongelea mara nyingine science ya Qur'ani, yuongelea tafsiri za Qur'ani.
Msallam bin Ali.
Mashaallah yuko vizuri sana. Allah wahifadhi mashekhe wote kiujumla, na imaanisha wengine sijawataja kuwa siwasikilizi. Nasikiliza kila mmoja na natumai kunao moja ama mbili ama mengi nitafaidika na wao, na Allah wahifadhi na wabariki zaidi na wahifadhi na kila shari na kila wenye shari.
Ilahi amin. Waswahili pia wanasema siku zote hakuna kapi isiyokuwa na usubi. Ushanifahamu kwenye mafanikio wakati huo pengine kuna changamoto ndani yake ama kabla pia. Kwenye dawa kwako nadhani mambo gani magumu umekutana nayo katika safari hii ya dawa?
Wallahi subhanallah, mimi kwanza nina muda mfupi sana kwa dawa, nina muda mfupi sana kwa dawa mpaka sasa, kutoka nianze dawa mwaka 2013 hadi sasa ni mwaka 2023, ni labda miaka 10, alhamdulillah.
Na changamoto ziko tofauti tofauti. Mara nyingine unaweza toa khutba ukiwa unaongelea kitu fulani, mtu akaona umemgusa yeye akadhania khutba nzima ilikuwa umeongelea yeye. Na mimi mara nyingi nawaambia watu ni moja katika mawili. Ikiwa nitakaloongea hautalielewa na wala hautahisi kwamba limekugusa wewe au mwingine yoyote, basi ima mimi naropokwa au mimi sielewi naongea nini. Sawa. Alafu kitu cha pili, mimi naongea vitu viko kwa jamii, kwa hiyo lazima vikuguse. Sasa mara nyingine unaweza mgusa mtu akachukulia kwamba ni khutba hii huyu ameongea, mimi nirekebike na wale sifa waliokuwa na sifa kama yangu warekebike. Na mwingine unaweza sema wewe ni hivi, wewe ni vile. Nakumbuka kuna wakati fulani niliwahi ongelea kuhusu uharamu wa miraa. Niliongelea kuhusu uharamu wa miraa, na wapenzi wa miraa ni wengi sana, na hasa ni Waislamu Kule kwetu.
Kule kwenu.
Na mimi
Ingawa huko imaanisha wapo, lakini kule ni too much.
Too much. Na mimi mara nyingi nasema vitu vingine uhalisia vinatuambia kwamba ni haramu, kwa sababu hakuna mtu utamkejeli wewe umuone shekhe wala wali waweza mkejeli, lakini ukimwona shekhe wala miraa, hii tayari ni nature na uhalisia upo. Sawa. Na hakuna mtu atakula miraa akianza kula aseme samillah, apige bismillah rahmanir rahim anza kula miraa, au akimaliza kula aseme alhamdulillah alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Hakuna. Sasa siku hiyo mimi nilipotoa uharamu wa miraa, siwezi sema ni wapi. Baada ya kuwa napita mahali nimetoa uharamu wa miraa, nikaeleza madhara ya miraa, inafanya hivi, inafanya hivi, hadi pia inapunguza nguvu za kiume. Wallahi nilipita mahali maskani ya miraa, watu wakawa wanasema wenyewe, nilijifanya sisikii nikapita. Kama wadai kwamba miraa yapunguza nguvu za kiume, basi tuletee mke wako atakupa habari.
Subhanallah.
Wallahi nilihisi dhiki sana, lakini nikasema ndo changamoto hizo, na kumpuuzia mjinga ndo kusalimika na madhara yake.
Kwa hiyo ulimsikia kabisa na alianza kuongea maneno baada ya kupita.
Baada mimi kupita na nikajua nikusudia mimi, sikujibu kitu.
Na hukujibu kitu.
Nilitumia ile neno la Allah, salamu la nabtaghi aljahilin, amani hatuzozani na wajinga. Basi alhamdulillah nikapita, na mmoja aliyekuwa pale alikuja kunieleza kwa kusikitika. Yule alisema vile akukusudia wewe, lakini sisi hatujafurahia vile amefanya. Lakini alhamdulillah tushukuru Mungu, tunajua ya kuwa hii kazi tunaofanya leo wengi wanaweza tuchukia, lakini wale wanaotuchukia leo kesho wanaweza kuwa ndo watu wenye kutuhami inshallah.
Unadhani nani ana mchango mkubwa sana wewe kuwa hapo ulipo sasa hivi?
Alhamdulillah, mimi nasema yoyote alinifundisha chochote katika dini ana mchango mkubwa kwa ile jambo. Na pia sitasahau kabisa kumkumbuka ndugu yetu, kaka yetu ambao kwamba ni Hassan, anaitwa Hassan Migori, Allah muhifadhi. Yeye pia mara nyingi hata sehemu za Kenya kule nikiwa nataka kusafiri kidawa nini, mara nyingine yeye yutumia gari yake ndio ya dereva wangu, mimi sawa sawa na mtoto wake, ya dereva yojaza mafuta, twaenda tunapoenda, yosimamia kila kitu, twafanya dawa.
Naam, fahamu.
Alhamdulillah, ilikuwa yofanya hivyo na yuendelea kufanya hivyo, na tunatarajia atadumu kufanya hivyo na atakufa akiendelea kufanya hivyo.
Allah ampe siha na umri inshallah.
Allah ambarikie kwa mali yake, ambarikie kwa umri wake, na ambarikie kwa kizazi chake.
Amin.
Allahumma amin ya rabbal alamin. Na pia walillahi alhamd, simsahau mwalimu wangu wa kwanza hapo kwamba ni Sheikh Ali Bahero, Allah muhifadhi, anaendelea kuchangia kwa namna moja ama nyingine kwa upande wangu wa da'wa. Kwa upande wangu wa da'wa anachangia kwa namna moja au nyingine, nikihitajia ushauri wake yuanipa, mara nyingine yuweza nipatia maelekezo na irshadat. Allah wahifadhi mashekhe wote wote hawa na awazidi kuwabariki zaidi.
Tumalizie Sheikh Bahero, unadhani kwenye maisha yako yote ya dawa una mafunzo gani ambayo umeyaona, kuna athari gani ambayo umeipata na ungependa kushare na sisi hapa, mimi na watazamaji pia?
Wallahi subhanallah, katika dawa kuna mambo mengi sana, lakini kitu ambacho kwamba kimeniathiri zaidi zaidi na siwezi kukisahau na mara nyingi nakieleza, kuna mama mmoja aliwahi nipigia simu wakati mmoja, amenihimiza sana, nataka nionane na wewe, nitafute nionane na wewe, lakini muda umesonga umesonga, mwisho muda aliopanga Allah ukafika, nikaonana naye. Huyu mama akaniambia kwamba ana watoto 6, mwingine ana majumba yake, mwingine afanya kazi nzuri, lakini saa hii imemalizika miezi 4 hajalipa nyumba.
Baada ya maanake alikuwa kinieleza tatizo hili, nikamwambia kwani hauna watoto wewe? Maanake ni mama miaka 57. Sema watoto ninao. Katika watoto sita, mmoja ndo kidogo alikuwa na huruma na mamake. Kila mwezi yampatia 3,000 mamake za Kenya, sawia na 60,000 za Kitanzania kila mwezi.
za Kenya,
Hiyo 3,000 ndo alipe nyumba, hiyo 3,000 ndo ale chakula, hiyo 3,000 ndo ananua anachokitaka. Siku zimesonga, huyu mtoto mmoja naye kavunjika moyo, akamwambia mamake, hujanizaa peke yangu, kwa hiyo muda niliokusaidia imeshatosheleza, waambie hao wengine usinisumbue tena mimi. Sasa naambia mtoto wangu, watoto wangu, yeye yuketi katika bedi sita. Nikisema bedi sita waelewa?
Kitanda 6 kwa 6.
Ah, si kitanda, ni chumba ambacho kwamba hicho chumba kimoja hapo hapo kuna jiko, hicho chumba kimoja hapo hapo kuna choo, hicho chumba kimoja hapo hapo ndo unalala. Unaona? Sasa takana kwa mwezi alipia 6,000. Sasa hao ndugu au watoto wake anamwambia, wewe mtu mmoja, kwa nini wachukua nyumba ghali 6,000? Chukua tu chumba kimoja cha 2,000 ya kutosheleza. Sasa mama anasema mimi sikatai kuchukua chumba cha 2,000 kitanitosheleza, lakini mimi ni mzee, nani atanitekea maji anipelekee chooni? Nani atanibebea zile geleni? Sasa ndo nimeishi hapo. Kwa hiyo watoto wangu wamegoma kuwa hawatanilipia nyumba kwa sababu nimechukua nyumba ghali na ni 6,000 sawia na 120,000 za Kitanzania. Basi hii ndo situation imenisikitisha sana. Mwisho mama kanaambia, nimewalea watoto sita peke yangu bila baba yao, lakini hao watoto sita leo wameshindwa kunilea mimi peke yangu.
Wewe ulimsaidia nini baada ya hapo?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu nimemsaidia kiasi ninachoweza, kwamba nilimlipia ile nyumba, nilitafuta namna nikamlipia ile nyumba, alhamdulillah. Lakini najua kwamba nyumba kila mwezi atakana ilipwe. Sasa sijui sasa hivi yuendelea kwa hali gani.
Asante sana mtazamaji. Hii ilikuwa ni exclusive interview sehemu ya pili na Sheikh Muhammad Bahero, baada ya kwanza kuifanya kule nchini Kenya katika kaunti ya Kilifi. Mengi uliweza kuifahamu. Kama ulifuatilia ile ya kwanza, basi ya leo utakuwa umepata faida kubwa sana kwa mwendelezo huu wa leo. Sheikh Bahero, nadhani kupe nafasi ya mwisho, una lipi la kumwambia mtazamaji kabla ya kusema kwa heri?
Kitu muhimu cha kumwambia mtazamaji ni kuwa lazima wewe ujijue wewe ni nani na uko na malengo gani na vipi utajipanga ili ufikie malengo yako. Wengi tumefeli kwa sababu kwanza hatujielewi ni nani, pili hatuelewi malengo yetu ni yapi, na tatu, kama tunao malengo hatujaweka mikakati mizuri ya kufikia malengo yetu. Nikipiga mfano nasema kwamba mtoto wa kiume angejua ni mtoto wa kiume hangevaa cheni wala hangevaa bangili kwa sababu ni mtoto wa kiume, angejua haya mavazi ya mtoto wa kike. Na mwanafunzi alipojua ni mwanafunzi ndo alijua yatakiwa avae uniform. Na baada ya kujijua yeye mwanafunzi wa shule gani, alijua yatakiwa avae uniform ipi. Sasa mushkila iliyoenea katika jamii ni kuwa mtoto hajajua kwamba yeye ni mtoto na yafaa afanye nini kama mtoto, na mzazi hajajua kwamba yeye ni mzazi na mtoto wake ana haki gani kwake, na raia pia wanatakikana wajue, kila mmoja akijielewa yeye ni nani, anatakikana afanye nini na vipi ataweka mikakati ya kufikia malengo yake. Bila shaka ufisadi na uovu utaweza kupungua katika ardhi hii.
Maneno kuntu sana, maneno ya hekima na ya busara pia, maneno adilifu kutoka kwa Sheikh Muhammad Bahero. Kumbuka exclusive interview sehemu ya pili leo haina la ziada kutokea hapa Temeke katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania, ikiwa ni sehemu ya pili baada ya kwanza kufanyika kule Kenya kama ambavyo nilikujuza awali. Kwa niaba ya Sheikh wangu Muhammad Bahero, mimi naitwa Mwana Maalim Mashi. Asante kwa kuwa nasi. Nyuma ya kamera leo alikuwa Ramadhani Komaji pamoja naye ndugu yangu Omar. Asante. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.